Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa ba'du. Sina budi kuanza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema na amani kiongozi wa umma kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, nimekuja tena kwa mara nyingine ili kuweza kuichambua title, kuichambua aya ya ndugu yetu aliyoitoa Abeli Shiliwa baada ya kuikagua title yake ambayo ilikuwa imeikaikaa kidesign iliyotengenezwa kwa chuki ambayo haimfai mtu kuweza kumsikiliza kwa kulenga kwamba atapata faida kwake, lakini ukimsikiliza pengine labda inaweza kukutengenezea chuki na fitina, kwa sababu ametumia sio katika ile tunaosema usulu da'wa, namna ya kufundisha. Kwa hiyo mtu anapokuwa na namna ya kufundisha, angalia yule anayekusikiliza unamfaidisha kwa lipi, ili kwamba kesho kesho kutu awe kama wewe ikiwa uko katika haki. Lakini Wakristo wengi washaelewa kwamba wao hawana uhaki, ndio maana anaona kwamba hana muda wa kumuelewesha Muislamu ili kwamba awe kama yeye. Kwa tunachobaki hapa na Wakristo ni wao kutufanyizia mada za kututusi, mada zitakazotufanya tupatwe na hasira, ili mradi ionekane kwamba sisi Waislamu ni wagomvi. Lakini sisi wahadhiri ambao tumeshalizoea hilo na tumeshaligundua, tunaona kwamba hatutaenda katika stailo yao wao, kwa wao wanabaki kuwa ni ubao. Hata ubao ukichafuka, wewe mwalimu unaangalia namna gani ya kulitengeneza ili watazamaji wapate kuelewa kile kinachokusudiwa kuandika kwenye ubao. Kwa hiyo mimi kwangu namuona kwamba Abeli Shiliwa ni ubao utakaonifanya mimi nikufundishe Qur'ani kwa kile alichokuwa anakipoteza au anakipotosha. Bahati nzuri tumejadili title yake, na leo nikisema kwamba nitapitia lau aya moja au mbili ambazo alikuwa sasa amezitoa, na hizo aya nilikuwa nimezirudi kwa kutengeneza title yake. Ama aya kwanza alikuwa ameichambua kwa kuonyesha kwamba haiwezekani mtu amfuate Muhammadi kwa sababu Muhammadi hakujua kusoma wala kuandika, kwa kuwa Qur'ani, ndani ya Qur'ani imeonyesha kwamba Nabii Isa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kwamba wayuallimuhu alkitaba walhikmata wataurata walinjil, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfunza Nabii Isa kitabu na hekima na atamfundisha Taurati na Injili. Kwa hiyo baada ya hapo ndugu yetu akatengeneza hoja kwamba unaona kwamba ndani ya Qur'ani Yesu kafundishwa, Yesu kajua kusoma na kuandika. Tumwangalie Muhammad yeye naye nini Mungu anasema. Akaifungua Qur'ani sura ya 7 Al-A'raf aya yake ya 158 ikasema kwamba ba'dhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, alladhi lahu mulku samawati wal ardi, ambaye Mwenyezi Mungu anayo ufalme wa mbingu na ardhi, la ilaha illa huwa, wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye, yuhyi wa yumitu, mwenye kuuisha na mwenye kufisha. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, annabiyil ummiyi, mtume ambaye huyu Nabii Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, alladhi yu'minuna billahi wa kalimatihi, na wale ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na maneno yake. Lakini hapo alipofika hapa jamaa yetu akawa amekata aya, alafu akaingia kwenye uchambuzi kwa kuichambua aya hii kuonyesha kwamba Muhammad ndani ya Qur'ani hakusoma. Msikilizeni anachokisema yeye, alafu tufanye ukaguzi wa aya hii ambayo Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani.
Ukisoma Qur'an ukatafuta habari za hawa wawili kati ya Yesu na Muhammad, ni nani anayekuvutia wewe? Nianze na kumsoma Nabii Isa ambao nasema ndiyo Yesu. Qur'an ile sura ya 3 aya 48 nasema hivi: wayuallimuhu alkitaba walhikmata wa taurata walinjil, kwamba Mwenyezi Mungu atamfundisha Nabii Isa kuandika, atamfundisha hekima, Taurati na Injili. Yaani kwa mujibu wa simulizi ya Jibrili, huyu Nabii Isa ambaye unaamini ndio Yesu Kristo, tunaambiwa Mwenyezi Mungu atamfundisha yeye mwenyewe ajue kuandika, ajue kusoma, ajue pia na Taurati.
Kwa hiyo Nabii Isa ambaye nasema ndiyo Yesu alifunzwa kuandika, alifunzwa hekima, alifunzwa Taurati pamoja na Injili. Msikize Muhammad anavyoambiwa kupitia Qur'ani sura ile ya 7 Al-A'rafu aya 158 ambayo inasema, kul, sema, ya yuhannasu, enyi watu, inni, hakika mimi, rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Asema ilaikum jami'an, kwa nyinyi nyote, alladhi lahu mulku samawati wal ardhi, ambaye ufalme wa mbingu na nchi ni kwake yeye. La ilaha illa huwa, hakuna Mungu isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumitu, anauisha lakini pia anafisha. Faminu billahi wa rusulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nabii umiyi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika, alladhi, ambaye yu'minu billahi, anaamini Mwenyezi Mungu, wa kalmatihi, na maneno yake. Sasa sikizeni hapa sasa, Muhammad tunapewa ujumbe kwamba yeye ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa Yesu Kristo tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimfundisha mwenyewe ajue kuandika, ajue hekima, Torati na Injili. Lakini Muhammad Allah anamkaushia, hata hakumfundisha mtume wake ajue kusoma na kuandika. Hivyo ukiangalia kati ya Yesu Kristo ambaye anajua kusoma, anajua na kuandika, kwa maana hata kama watu wataandika habari zake, yeye anajua zimeandikwaje, na Muhammad ambaye watu wakiandika habari zake hajui mpaka asomewe, naye ana sifa njema za kuwa kiongozi wako. Ukiwa na kiongozi ambaye ili ajue kitu ni mpaka asomewe, na huyu ambaye anasoma mwenyewe, naye anafaa kuwa kiongozi wako.
Ndugu yangu, nadhani kwamba unaposikiliza hoja ya mchungaji, labda kama wewe huna ujuzi wa Qur'ani, unaweza ukaamini kwa kile unachokusudia kukiamini, kwa sababu mchungaji ni wa kwako na ukawa mshabiki wake. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaposema kwamba Nabii Isa atamfundisha, si kwamba Nabii Isa atasomeshwa. Ukianza aya hiyo ya 19, aya hiyo ya 348, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wayuallimuhu alkitaba, kwamba Mwenyezi Mungu atamfundisha, si kwamba Yesu atasomeshwa na watu. Kwa hiyo kinachojadiliwa hapa na chenye yeye anajadili ni mambo mawili tofauti. Muhammad hakusoma kwa maana kwenda shule, ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba ni annabii ummiyi, kwamba ni nabii ambaye hakusoma wala hakuandika. Maana hakwenda shuleni kwa kuandika alfabeti A B C D. Muhammad hakusoma hiyo elimu, hata Yesu mwenyewe elimu hiyo hakuisoma. Ndio maana ukisoma katika Yohana 7:14 kwenye kuandika maneno ya Biblia, Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Kwa hiyo Mayahudi na wao Yesu alipokuja kuwafundisha waliona kwamba huyu Yesu hatujaona anaingia klasi, inakuwaje huyu jamaa aongee maneno mazito kama haya na bado huyu jamaa hajasoma? Ndio maana ukiendelea katika aya yake ya 16 inajibu inasema kwamba basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu akatoa majibu. Mwe msishangae kwamba mimi sikwenda klasi, sijasoma ABC, lakini mafundisho hayo naipata kwa yule aliyenipeleka. Mungu ndio ananifundisha. Sasa ukitaka kuelewa Muhammad na yeye hakusoma hakuandika, ni kutokana na mafundisho ambayo alikuwa nayo aliyoyafundisha Waarabu. Kama ukianza katika aya yake ya 157 ambayo inasema kuwa ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa katika Taurati na Injili, naye anaamrisha mema na anawakataza maovu na anawahalalishia vizuri na anawaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao. Basi wale waliomwamini yeye na wakamheshimu huyo Muhammadi na wakamsaidia na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya kumfuata Nabii Muhammadi ndo hayo. Kwa Muhammad inaonekana kwamba kaandikwa kwenye Taurati. Alipokuja kwa Wayahudi na Waarabu, Wayahudi waliokuwa katika nchi ya Waarabu na Waarabu walikuwa wanastaajabu, wakawa wanaonyesha kwamba Muhammad huyu hajasoma na hajaandika.
Inakuwaje mafundisho haya na apate mbavu ya kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya mtu ambaye hakusoma? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa sema qul ya ayuha nas, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote. Kwa hiyo alionekana kwamba Muhammad ni mtume kwa wote. Mungu anasema kwamba annabii al-ummi, ambaye huyu nabii Muhammad ambaye anakuja kuambia kuwa ni mtume kwa watu wote, alikuwa ni mtume ambaye hakusoma wala hakuandika. Lakini swali la kujiuliza, kama hoja ndugu yetu anaitengeneza kwamba utamfuataje nabii ambaye hakusoma ukamwacha nabii aliyesoma ambaye ni Yesu? Yesu kafundishwa kwa mjibu wa Qur'ani kwamba kafundishwa na Mwenyezi Mungu. Ungejiuliza sasa, kama Muhammad hakusoma, aliyemfundisha ni nani? Katika Suratul A'la Mwenyezi Mungu anasema kwamba sanuqri'uka fala tansa, kwamba tutakufundisha wala hutosahau, kama vile Mungu amemwambia Yesu kwamba tutakusomesha. Kwa Muhammad naye anaambiwa kuwa atasomeshwa. Kama ulikuwa na dukuduku ya kutokumwamini Muhammad kwa sababu haujajua mafundisho yake yanatoka wapi, basi elewa kwamba aliyemsomesha Muhammad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii hoja aliyotengeneza kwamba Muhammad hawezi akawa mtume kwa sababu maneno atakayoandikiwa ye hawezi akayasoma, elewa kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba atamsomesha na hatusahau. Kama vile Yesu hakwenda shule, manake Wayahudi walikariri kwamba Yesu hakujua kusoma wala hakuandika, lakini majibu Yesu anasema kwamba mafundisho yangu yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyokuwa mafundisho ya Nabii Muhammad. Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura ya 53 aya yake ya pili na ya tatu kwamba anasema kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba hayakuwa hayo anayasema Nabii Muhammad sio masomo aliyosoma shuleni, bali ni maneno aliyokuwa anafunuliwa na Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyokuwa kawaida ya manabii. Ndio maana ukisoma katika Amosi 7:3 inasema kwamba Mwenyezi Mungu hatofanya jambo lolote isipokuwa atawafunulia manabii wake siri yake. Kwa nabii anaweza kuwa hakusoma kwako wewe binadamu. Kama Yesu angesoma kwa binadamu, yule mwalimu huone kwamba angekuwa anamtawala Yesu, angekuja kumwambia Yesu njoo ukorope upige deki klasi hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanafunzi wake. Kwa Mungu anaondoa hiyo dharau ya watu wasiwadharau manabii. Mungu akawanyima nafasi ya kwenda skuli kusoma, akawapa nafasi ya kuwasomesha yeye mwenyewe, ili kwamba wawe na heshima kwa wale walimu mnaowategemea nyinyi. Nadhani kwamba hata wewe Abeli Shiliwa ungekaa klasi moja na Yesu ukamwona kwamba ni kolegi wako, rafiki wako wa klasi, usingemheshimu, ungemwona ni mtu wa kawaida. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa Nabii Muhammad kaondoa hilo, asiwi rafiki wa klasi wa mtu, ili kwamba unabii wake upate kuheshimika. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba yule atakayemheshimu Muhammad basi elewe kwamba hayo ndio mafanikio yake. Na ndio nikasema kwamba katika aya hii aliyoikata Bwana Abeli, na irudi muisikilize vizuri maneno aliyokata. Alipofika hapa, faaminu billahi wa rasulihi, kwamba ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Annabii al-ummi, hakueleza kwamba lazima watu wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini ikafasiri annabiyya al-ummi, annabii al-ummi, kwamba ni nabii ambaye hakusoma wala hakuandika. Alladhi yu'minuna billahi wa kalimatihi, ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na maneno yake. Huyo alipofika hapa akakatisha haya maneno,
Msikize Muhammad anavyoambiwa kupitia Qur'ani sura ile ya 7 Al-A'rafu aya 158 ambayo inasema kul, sema, ya yuhannasu, enyi watu, inni, hakika mimi, rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Asema ilaikum, asema ilaikum jami'an, kwa nyinyi nyote, alladhi lahu mulku samawati wal ardhi, ambaye ufalme wa mbingu na nchi ni kwake yeye. La ilaha illa huwa, la ilaha,
la ilaha illa huwa.
hakuna Mungu isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumitu, anauisha lakini pia anafisha. Faminu billahi wa rusulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nabii umiyi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika, alladhi, ambaye yu'minu billahi, anaamini Mwenyezi Mungu, wa kalmatihi, na maneno yake. Sasa sikizeni hapa sasa.
Na ile hali maneno yanaendelea kusema kwamba watabauhu, Na kumwamini nani? Yule nabii ambaye hakujua kusoma wala kuandika, la'allakum tahtaduna. Mungu anasema kwamba mkimwamini huyo Muhammad ambaye hakusoma wala hakuandika, basi eleweni kwamba nyinyi mtaongoka. Kwa faida ya kumfuata mtume ni kuongoka. Kwa Uislamu hatuna haja ya kumtukana Yesu. Yesu ni wetu, na ndio maana Uislamu tunamwamini, na ndio maana Qur'an imemzungumzia. Kama wewe humwamini Muhammad, sio sababu ya kutengeneza hoja ambazo hazieleweki za kumtukana mtume. Elewesha watu imani yako na ueleshe kama Yesu anaujua Ukristo, watu wapate kuelewa kwamba Yesu na Ukristo alifundisha, au Yesu na Ukristo ni bangi na polisi. Maasalam ndugu yangu, tukutane katika aya yake ya tatu ya 19 19 na 47 19 Qur'ani. Naamini kwamba tutaenda mdogo mdogo ili kwamba upate kuelewa. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kushare na kusubscribe.